Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu wa Mo TV na utakuwa haupitwi na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na CAF, lakini pia shirikisho la mpira barani hapa nchini Tanzania kumrazi, ambapo tunafahamu TFF iliweza kutoa tamko na kusema kwamba Simba Sport Club kuelekea mchezo wake wa pili wa kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, wanazungumza na CAF kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi wa uwanja wa Taifa, ambapo tunafahamu siku kadhaa zilizopita CAF waliweza kutoa tamko la kuweza kuufungia uwanja wa Taifa, nazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa kile ambacho kinatajwa kwamba haukuwa na vigezo na kulikuwa na mapungufu mengi, ambapo baada ya wakaguzi kuja walijiridhisha na kusema kwamba uwanja huo kwa sasa unatakiwa kufungiwa mpaka pale marekebisho hayo yataweza kufanyika. Sasa mara baada ya kufanyika marekebisho, wakaguzi kutoka CAF pia walikuja tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kuangalia maboresho ambayo yamefanyika, na wakajiridhisha kwamba kuna maboresho makubwa ambayo yamefanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo imeruhusu sasa au imetoa ruhusa kwenda kwa vyombo husika, ambapo tunazungumzia shirikisho la mpira barani Afrika, lakini pia hapa Tanzania ambapo tunafahamu inasimamiwa na TFF, ambapo wameruhusiwa kufungulia uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo hii inaweza ikawa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wengi walikuwa wanajiuliza kwamba endapo Simba Sport Club watashindwa kucheza mchezo wake wa pili wa marudiano dhidi ya Al Masry ya nchini Misri katika mchezo wake wa pili ya siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 2025 ingekuwaje? Sasa hatimaye taarifa imeweza kutoka na inasema kwamba CAF pamoja na TFF wameweza kufungulia uwanja wa Benjamin Mkapa, na hivyo kuanzia sasa utaanza kutumika katika michezo endelevu ya kimataifa. Na Simba Sport Club wanatarajiwa kwenda kuutumia mchezo huo wa tarehe 9 mwezi wa 4 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tunaamini mashabiki wa Simba Sport Club watajitokeza kwa wingi, kwani ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport timu yao pindi inapokuwa ikicheza katika michezo mikubwa, hususan michezo ya kimataifa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwako wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia hapa Mo TV. Niseme tu asante na kwaheri.